Habari za wakati huu, hamjambo rafiki zangu, nadhani wote mko wazima. Kama kawaida leo nimewaletea somo lingine jipya la kutengeneza nyimbo au wimbo wowote ule kwa lugha yoyote ile, uwe ni Kiingereza, iwe ni Kiswahili, French na kadhalika. Vyovyote vile unaweza kutengeneza. Tutatumia ChatGPT na Suno AI kwa ajili ya kutengeneza hizo, kwa ajili ya kutengeneza huo wimbo. Cha kwanza nitakao download ChatGPT kupitia Play Store. Utaingia kwenye Play Store kama hapa hivi. Utaingia hapa Play Store. Ukishaingia hapo Play Store, utakuja utaandika ChatGPT. ChatGPT ni AI. Kwa mfano kama mimi hapa ya kwangu iko installed, yani kwamba nisha download tayari. Hapo utakuja uta open, na kama haija installed, ukishakuwa ume download itakwambia uweze kusign up, yani utajiunga nayo, utatumia tu email yako au namba ya simu tayari. Kisha kuwa umeshajiunga, basi una open kama hivi. Ukisha open kama hivi, utakuja kuandika hapa tengeneza, yani itakutengenezea mashairi yenyewe hii simu kupitia hiyo app ya ChatGPT. Tengeneza nyimbo. Lazima uchague wimbo huo utaenda kwa jina gani. Wimbo wenye jina au unaoitwa wimbo wenye jina la tuseme nini, tafute jina la wimbo. Jina la wimbo unaweza ukaandika na kupenda au vyovyote vile, au utafutaji, inayohusu utafutaji, inayohusu maisha. Labda tuseme jina la wimbo labda liitwe maisha, au tuseme liitwe na kupenda. Pengine unataka kumwimbia mpenzi wako, nakupenda, nakupenda mpenzi, au tuseme tu hiyo inaitwa nakupenda, yenyewe itajua ni mpenzi. Sawa. Baada ya hapo utakuja kuruhusu hapa, utakuja kubonyeza hichi hapa. Ukishabonyeza yenyewe itaanza kutengeneza hiyo jina ya wimbo. Hapa tunagusa hapo. Hii ni ChatGPT na tutengenezea nyimbo tayari, kwamba ishaleta hiyo verse ya kwanza na kupenda. Unaona? Inatunga japo kwamba haitengenezi wimbo uwe mzuri sana. Ukirudia rudia, kwa mfano kama ukisema bwana boresha, inaweza ikaboresha hapo. Unakuja unaweza kumwambia bwana boresha huu wimbo sio mzuri sana, itaboresha tena. Kwa hiyo mpaka utahakikisha kwamba wimbo wako uko vizuri. Kwa haraka haraka mimi hata kama hauko vizuri sana huu, ila nitatumia kwa ajili ya kuwafundishia ili muweze kuelewa namna ya kutengeneza huo wimbo. Cha kufanya, ukishaona tayari verse zako zimeshakaa hizo hapo, unakuja una copy, unabonyeza. Na namna ya kukopi, unabonyeza hapa popote. Ukishakuwa umebonyeza popote hapo, ukishakuwa umebonyeza, baada ya hapo utakuja itakutokea kama hivi. Itatokea kama hivi. Utakuja utagusa hapa, utagusa hapa copy. Unaona? Utagusa copy, basi maandishi yale yanakuwa yako tayari yameshajikopi. Baada ya kumaliza hivyo, utakuja kutafuta tena AI nyingine ambayo utakayotengeneza inaitwa Suno. Kama nilivyosema, kama sijaeleweka vizuri kwamba baada ya kumaliza kukopi, baada ya kumaliza kuandika huu wimbo, huu wimbo ambao tumeuandika huku, kama nilivyosema, utakopi huu wimbo huu hapa huu ambao tumeshatengeneza kwa kutumia ChatGPT. Tutakopi, na tukishakuwa tumekopi, Na kama unaona hauko vizuri sana, unasema unaboresha hapo, unaandika labda boresha, boresha, kwamba unakuja tena unabonyeza hapa hapa iboreshe kidogo kama unaona sio mzuri. Ushakuwa umeandika hivyo huyo wimbo wako kwenye ChatGPT ishakuandikia, tunabonyeza hapo iweze kuboresha tena, inaandika tena, angalia kwa umakini. Unaona? Naona sawa, kwa sababu tulichelewa kidogo hapo tuliposema boresha, tayari ishasahau ni kitu gani ambacho iboreshe. Unaona inasema kwamba naona umetuma boresha, ungependa nifanye nini na hilo neno? Je, ni kichwa cha wimbo, jina la mtu au nini na nini? Kwa hiyo inakupa vitu kama hivyo. Sasa sisi tu tukopi huu wimbo wetu huu ambao ilikuwa imeshaandika toka mwanzo. Tutabonyeza popote pale kwenye maandishi yako. Ukishabonyeza kama hivi, itakutokea hapo maneno mengi, utaenda neno la juu kabisa hapo, copy, utakopi. Baada hapo utaenda kutafuta ile Suno. Tutakuja tutatafuta Suno kwenye Play Store kama hivi. Mimi ya kwangu nimesha install, na kama huja install unaandika tu hapo kwenye Play Store kwamba Suno AI. Ukishakuja una install, ukisha install unakuja unajiunganisha nayo, una sign up either kwa email au kwa phone number na namba ya simu. Mimi nita open hapa kwa sababu ninayo. Nita open hapa kwa sababu ninayo, iko installed. Nikisha open itatokea kama hivi. Ikishatokea kama hivi, mimi nitakuja moja kwa moja hapa ili nianze kutengeneza huo muziki ndani ya sekunde hapa. Baada ya kuja hapa nitagusa. Baada ya kufunguka hivi, nitakuja huku juu. Nitakuja huku juu. Nita custom hapo. Lakini pia kuna kipengele kingine ambacho natakiwa nikuonyeshe kwa umakini hapa. Ngoja kwanza ni open hapa ambapo nimewaonyesha. Ambapo nimewaonyesha ni open hapa. Hapa ambapo nimewaonyesha, ngoja ni open kwanza, nita open hivi. Nikishakuwa nime open, ngoja kwanza nifunge kidogo, nifunge nije nikuelekeze hapa. Kabla ya kuopen pale juu nilipokuelekeza, unakuja hapa. Ukitengeneza hapa wimbo wako kwenye V.35, wimbo wako unakuwa hauna maneno mazuri sana. Yaani kwamba mwimbaji anakuwa ameimba yani so maneno mazuri sana. Ukija hapa kwenye V4, V4 hapa, V4 hapa mwimbaji anaimba, kuna quality fulani hivi wa hiyo song yako, wa hiyo nyimbo yako. Sasa hapa mimi nitakachokifanya kabla ya hapo, nitakuja nitachagua iza hapa au hapa. Nagusa, nikishakuwa nimechagua hivyo, nitakuja huku juu, nita customer, nitagusa hapo palipoandikwa custom. Kumbuka kwamba nimechagua hapa V4 ili nyimbo iwe na quality nzuri sana. Nitakuja nitagusa juu, itatuletea uwanja kama huu hapa wa kuweza kuandika hayo mashairi. Na mwisho kabisa unaweza kuandika mashairi 3000, maneno 3000 hapo kama alivyoelekeza. Na hii sehemu hii hapa unaweza kuandika style ya wimbo wako, iwe ni reggae au iwe ni R&B, singeli, iwe ni afropop na vyovyote vile utakavyo, wa R&B, hip hop, wewe mwenyewe utachagua. Na kitu kingine hapa utakuja kuchagua aina ya mtu atakayeimba, awe wa kiume ama ni wa kike, sauti itakayotumika hapo. Basi nitakuja kukopi wimbo hapo tuliokuwa tumeshaandika yale mashairi yetu. Tutakuja kukopi hapa, ta hold, ta copy. Tuna hold kama hivyo na paste. Nyimbo yetu ni hii hapa kama unavyoiona. Na baada ya hapo nitakuja kuchagua style ya mziki. Nitaandika hapa, tuseme kwamba iwe ni reggae au iwe ni R&B Au tuseme ni love reggae. Reggae ambayo inakuwa na mahazi. Tumeshaandika love reggae music. Unaona, kwa hiyo itakuja kupigwa katika mahazi ya reggae, love reggae music, ile reggae ambayo inakuwa kama ina raza ya love. Baada ya hapo tutakuja hapa tutaandika aina ya jina la wimbo hapa. Si lazima, lakini ina lazimu unaweza ukaandika ili unakuwa unajua nyimbo yako inaitwaje. Tutaandika hapa nakupenda, kama tulivyo nakupenda, jina la wimbo nakupenda. Hapo tumeshamaliza. Baada ya hapa tutakuja tutagusa neno ili hapa create, ili hapa create, tagusa hapa create. Tukishagusa create itaanza kusearch na kutengeneza mziki wetu. Internet yangu haiko vizuri sana, unaona inaniambia kwamba niweze ku create field nani, kwamba internet yangu iko chini kidogo, lakini hapa ingezunguka ingeleta huo wimbo. Ngoja niangalie connection ya nanilia imekubali na generate huo wimbo. Unaona inavyozunguka, internet imeshakaa sawa, itazunguka italeta, baada ya kumaliza italeta hiyo nyimbo. Imeshaleta hapo, mmoja umeshakamilika. Huwa inaleta nyimbo mbili mbili. Mmoja ni huu hapa umeshakamilika, huu hapa. Haya, wa pili nao huu hapa umeshakamilika. Na level yetu ile ambayo tumejaribu kuchagua hii hapa ambayo ni V4, V4. Kuchagua V3 inatengeneza wimbo lakini unakuwa so quality sana. Basi tu play tuone una ni mzuri. Haya, tunagusa
Nakupenda.
reggae, reggae music hiyo.
Nyota zanga juu angani, moyo wangu wateketea, nikitazama macho
Tumeshatengeneza nyimbo yetu kwa muda wa mchache sana. Tumechagua mahazi ya, tumetengeneza wimbo, tumechagua mahazi ya reggae. Hata kama tumechagua R&B ingepiga, singeli ingepiga, vyovyote vile unaweza kuchagua R&B, hip hop, vyovyote vile. Muziki iko ya aina nyingi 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 nyingi, sebene nyingi sana. Na pia unaweza ukatengeneza, kumbuka unaweza ukatengeneza kwa lugha yoyote, lugha yako yoyote ile ambayo unaijua, iwe ni Kifaransa yani French, iwe ni Italiano, iwe ni English, iwe ni Swahili, vyovyote vile inaweza kutengeneza. Tuendelee kusikiliza kidogo
yako, ninazama kwenye ndoto. Nakupenda, nakupenda zaidi ya jana kuliko kesho.
na tunasikiliza hii nyimbo hii.
Nakupenda, nakupenda milele nitashika mkono. Upepo wa bahari watunong'oneza maneno matamu yasiyoisha, kwenye giza au mwangaza, wewe ni mwanga wa maisha.
Nyimbo safi kabisa kama unavyoisikia. Unaweza tengeneza hata kama kwaya,
Hakuna mwingine
hip hop, vyovyote vile, na
Nakupenda.
tutengeneze vyovyote vile.
Nyota zanga juu angani, moyo
Unaona eh?
nakupenda.
Hii ya pili imekuja kama sio nzuri sana. Unaweza ukarudia tena ukarudia ukarudia mpaka inakuja reggae nzuri.
Nyota zanga juu angani, moyo wangu wateketea,
No. Sasa tuchague mahazi mengine,
nikitazama
tuchague mahazi mengine, tuchague aina nyingine ya wimbo, tuchague aina nyingine ya wimbo tuone inakuwaje.
macho yako.
Tutakuja hapa hapa, Angalia tu hii video mpaka mwisho ili uweze kufahamu vizuri zaidi. Inaweza kukusaidia hata kama una sherehe, unataka kuimba huo wimbo unajitengenezea mwenyewe. Mimi najitengenezea nyimbo nyingi sana, lakini pia kama una mpenzi wako unaweza ukamsurprise, ukatengeneza wimbo ukamtumia kwenye WhatsApp au sehemu yoyote ile, akasikiliza, akafurahi, akaenjoy. Tunakuja hapa hapa tunakuja tunagusa hapa vile vile, tunaenda pale juu kama tulivyosema. Hapa tunakuja hapa tuna custom hapo, tunafungua, tunakuja tunakopi wimbo wetu kama nilipowaelekeza pale. Wimbo wetu bado tunayo ile ile, tunaikopi na tunataka wimbo kwa mahazi mengine. Angalia vizuri. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli hii kwa sababu nitaendelea kukuletea vitu vingi zaidi ambavyo huvijui. Vipo vingi sana. Kwa kaa mkao wa tayari kabisa uweze kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata hizo video ambazo nakuwa nawatumia. Baada ya hapo tutashuka hapa kwenye style. Leo tutengeneze R&B. R&B. R&B tuseme tutengeneze tu R&B basi. Alafu hapa chini kabisa kwenye treat tutaandika pale ambapo tulisema tutaandika aina ya wimbo na kupenda kama jina la wimbo lilivyokuwa pale juu. Na baada ya hapo tutakuja tutagusa neno create. Hapa tutagusa neno create. Hapa kwenye tweet tushaandika na kupenda. Hapa tumechagua R&B. Hapo tumeshajaza maneno yetu kama hivyo, na hapa tulifungua mwanzoni custom. Kwa hiyo tuta create hapa, gusa neno create. Kama nilivyosema internet yangu inasumbua kidogo, lakini tutarudia rudia mpaka iweze kunani vizuri. Internet iko chini leo, network inasumbua. Zunguka, inazunguka kama unavyoona hapa, inatengeneza hizo nyimbo, inazunguka, inazunguka. Nadhani umeona tayari. Bado inaonekana kama imefeli internet, maana zimerudi zile zetu za mwanzo. Kwa hiyo ndio hivyo jamani, ndugu zanguni, leo network inasumbua kidogo. Kwa hivyo network inasumbua kidogo, lakini nadhani nimeshaelewa. Hapa tutatumia R&B, rhythm and blues kwenye nyimbo yetu ile ile kama unavyoona hapo. Sawa, tuta create na create hapo, inatengeneza. Wakati ule simu yangu ilikuwa storage yake imejaa, so internet storage yake ilikuwa imejaa kidogo, nimepunguza baadhi ya vitu, ndio maana kumbe ilikuwa inasumbua, lakini ilikuwa so internet. Ngoja tusubiri hapo, zishakuwa tayari, tuta play. Naona
Nyota zanga
kwa hiyo tumetengeneza kwa haraka haraka, lakini ukikaa ukitulia unaweza ukatengeneza nyimbo nzuri zaidi kuliko hizi. Hizi ni kwa ajili ya kufundisha tu haraka haraka. Nadhani mmeshanielewa. Tutarudia kusikiliza.
juu angani, moyo wangu wateketea, nikitazama macho yako ninazama kwenye ndoto. Nakupenda, nakupenda zaidi ya jana kuliko kesho.
Tuta play ya pili yake, huwa zinakuja double double, zinakuja mbili kama unavyoona. Imekuja hii ya kwanza, imekuja hii ya pili. Tutajaribu hii ya pili tusikie.
Ya pili imeimbwa na mtu wa kike, sio nzuri sana. Basi hivyo tu.
Nyota
Hapo ndo hivyo, nimewaelekeza faster faster. Ukikaa utulie, una muda mzuri, unaweza kutengeneza kitu kizuri zaidi. Asanteni sana.